Yeah, ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media5, ambapo mara zote tukikutana hapa basi lugha ni moja tu. Ukiniona mimi na mpwa wangu Teacher Tigana Lukinja, basi ujue tunazungumzia mpira wa miguu, tunazungumzia ufundi na pia tunatoa utatuzi wa matukio ambayo huwa anakuwa tata, Teacher.
Naam.
Ehe.
Upo sawia kabisa kwa sababu tunazungumza kwenye professional football. Unajua kuna football tunaita kabumbu kunoga. Kabumbu kunoga ni football ya vijana ile ambao unaweza ukamwacha siku ya Jumatatu kama leo mpaka Jumatatu ijayo. Yupo anacheza, akumbuki kula, akumbuki kukoga, ila na enjoy tu. Ndio maana tukaita kabumbu kunoga.
Kabumbu kunoga.
Sasa hii tunazungumza kabumbu yenyewe professional.
Professional kabisa.
Naam.
Sawa, wewe ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Ukiandika KM Media5 basi unatupata. Instagram pia ukiandika hivyo hivyo unatupata. Leo tunawatazama tena mapacha wa Kariakoo kwa maana ya Kurwa na Doto, Simba na Yanga, wote wamecheza michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, akianza kucheza Simba Sports siku ya Jumapili mida ya saa 12 hivi kwenye uwanja wa Jamhuri kule mkoani Dodoma, wakashinda bao 1-0, Ticha Tigana Lukinja, na baadaye mabwana huwa kama wanafanana hivi na Yanga Afrika usiku wake magharibi ya roho saa 3 usiku wakacheza na KMC na wakashinda kwa bao 1. Yani kama Yanga walimaliza maneno kwa Simba aina ya ushindi walioupata usiku nao kawatokea.
Jioni akawasibu.
Lile lile moja.
Sasa hapo unanikumbusha nyimbo moja tulipokuwa wadogo tunaimba, Kurwa na Doto wanagombania viroboto.
Do.
Hiyo ilikuwa wanagombania viroboto. Wanagombania pointi tatu muhimu, lakini inshallah walizipata, lakini walizipata katika uwiano wa magoli ambao haukuwavutia walio wengi.
Sawa, tukianza na mchezo wa Simba, hao ndo ambao walianza kucheza. Kulikuwa kuna mijadala mingi sana mara baada ya mchezo ule kumalizika, wakiwa maafisa pia waandamizi wa Yanga kiongozwa na afisa habari ambaye ni Ally Kamwe. Kuelekea kwenye mchezo wao walisema wao watashinda bila dhuluma, na kubwa zaidi likilenga aina ya ushindi wa Simba wameupata hasa kwenye eneo muhimu la penalty ile ambayo ilipatikana. Ticha, kama kawaida, kwa muda wa siku moja ambayo imepita kwako na mimi ni mkubwa, umekusanya material na research huku na huku, lile tukio unalisemaje? Lenyewe sio lenyewe?
Ambalo linatakiwa litoe penalty. Ya mimi kwanza moja kwa moja bila kupepesa macho nikatae kwamba sio lenyewe, Ile situation haikufaa, haikustahili kufunikwa penalty kwa vigezo ambavyo nitavielezea hapa.
Lile sio lenyewe lililopelekea penalty. Sawa.
Lakini before kwenda kuizungumza penalty yenyewe, tunazungumza penalty inapatikana wapi na kwa nini ipo penalty kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Cha kwanza tunasema kuna sheria namba 12 kwenye mchezo wa mpira wa miguu, tunasema foul and misconduct. Foul zinazohusisha kukutana kwa mwili au kwa vitu ambavyo ni makatazo kwenye uwanja. Alafu misconduct ni utovu wa nidhamu wote ambao unaweza ukaufanya ndani ya uwanja. Sasa adhabu ya vitu hivi viwili, foul and misconduct, katika sheria namba 12 ndio inatupelekea kwenye sheria namba 14. Namba 13 itakuwa free kick, namba 14 itakuwa penalty. Umeona mpangilio ulivyo? Hii ni kwenye 17 laws of the game kutokana na Cambridge mwaka 1872 wana introduce hizi kanuni ambazo ndo laws. Wanasema kwamba katika sheria namba 12 foul and misconduct. Foul ni vitu ambavyo ni nje ya mchezo wa mpira wa miguu, kitu kigeni kwenye mpira wa miguu, umefanya foul, umefanya jambo jipya, iwe la kumgonga mwenzako, la kufanya kitu gani. Sasa misconduct ni utovu wa nidhamu ambao unaweza ukaashiria mle mle uwanjani. Lugha, kumtemea mtu mate na nini, hivi vinaingia wote kwenye misconduct. Lakini kwenye ukishafanya hivi nini kinafuata? Kitu cha haraka tunasema ni free kick au dead ball au stationary ball katika sheria namba 13. Lakini ukitoka kwenye sheria namba 13 umeshafanya tukio hili lililopevuka kwenye box ya 18, unahama unaacha ile tukio namba 13, ile sheria namba 13 ya free kick inakwenda kuwa penalty. Penalty katika lugha ya kawaida tu ya Kiswahili manake adhabu. Si ndivyo? Adhabu. Kwa hiyo hapa mtu anayefunikiwa penalty ameadhibiwa kutokana na kosa alilofanya kwenye sehemu yenye heshima yake, tunaita box ya 18. Kwenye box ya 18 ndio kuna makosa yasiyopungua matatu yanayoweza kufunika penalty. Sasa tunaenda kuangalia lile ambalo limetokea katika mchezo wa Simba Dhidi ya Dodoma Jiji kwa kupitia nahodha wa Dodoma Jiji, hapa tunamzungumza Salmin Hoza, mdogo wangu ule midfielder aliwahi kucheza Mwanza Mbao, baadaye akaja akasogea Azam. Hakuchangamka sana alipokuwa Azam, lakini alikwenda kwenye timu za jamii ile, amekuwa na energy ya kutosha kwa sababu ana experience na exposure tofauti. Ukicheza Azam au vilabu vya Kariakoo, kwa vyovyote football yako itanyanyuka, standard yako itanyanyuka, kwa sababu unakutana na maexpert wakubwa, unakutana na mazingira sahihi zaidi ya mchezo, yani rafiki, assurance mbalimbali za kimaisha, kwa maana uchumi unaweza kupata ukicheza Simba na Yanga. Kwa hiyo karejea kule kwenye eneo la kupumzika. Kupumzika kwangu nina maana kwamba kwa sababu alisha shoot kwenye timu kubwa, sasa yuko timu ya kawaida na target ilikuwa ni kucheza timu kubwa, ameshafanikiwa kama target yake ya kwanza. Tofauti na pressure alionao wenzake ambao wanataka kupambana wafike hizi timu za Dar es Salaam tatu kubwa. Sasa basi tukija kuiangalia ile tukio, Salmin Hoza ndo anavaa team C, kwa maana team captain au captain ya side, ambao mimi wakati nacheza nilibahatika sana toka katika primary level, secondary level na hata nilivyokuja kwenye senior kwenye ngazi ya premier sikuwahi kuwa nahodha wa mkuu katika timu nilizocheza, lakini nimewahi kuwa nahodha msaidizi. Na mara nyingine kama unavyojua katika kanuni, akitoka nahodha mkuu wewe una kaimu.
Msaidizi, yeah.
Yes, katika logistics zote zitakazokuhusu nahodha. Sasa basi kwenye ile incident iliyotokea ni kwamba Mohamed Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala alikuwa anaingia kwenye box na mpira katika spidi ya hali ya juu sana. Salmin Hoza anakatiza diagonal wakiwa anaingia kwenye box. Anapokatiza diagonal, mshazali, yani kwamba uendi ukiwa umenyoka, unaenda mshazali kama unakatia denge. Anapofika karibu anafanya maamuzi ya kufanya sliding tackling. Na kabla tujaenda mbali tuangalie tackling ni nini. Ni kupambana au kupora mpira kwa mbinu ya iwe ya kuseleleka, iwe kibuyu au kuiba mpira. Tackling zenyewe zina makabila matatu, zina aina tatu ya tackling. Front tackling, si ndio? Front block tackling ambao ndio bambi. Sliding tackling ndio iliyofanyika. Alafu kuna side tackling. Kwamba side tackling unaweza ukawa pembezoni mwa uwanja, alafu mtu anakupigia hesabu kwamba mimi niuguse mpira utoke tu nje, timu yangu irudi, tujipange, turushe mpira. Sasa basi kwenye yale mazingira ya tackling aliyocheza Salmin Hoza, na before ku apply, kabla ya ku apply tackling kuna vitu vitatu unatakiwa uwe navyo. Cha kwanza tunaita concentration, umakini au kumakinika na ile movement ya mpira, kwa sababu kuna watu wana art nzuri ya ku drive mipira. Kwa anaweza kuwa na drive kulia na drive kushoto at the same time, ikakutatiza ufanye tackling yako wapi. Cha pili huwa inakuwa ni decision. Kwa hiyo kwanza inaanza concentration, kumakinika, ya pili inakuwa decision. Decision hapa Ile maamuzi sasa kwamba mimi Hapa sasa hapana, pale Unaona sasa mimi nakwenda.
Maamuzi. hapa na huu naupata. Naamua. Nakwenda.
Kwenye kuupata umeadi kitu cha tatu tunachosema timing.
Okay.
Je, naupata unaukosa?
Kosa.
Kuna watu watundu sana, kina Lunyamila wale walikuwa unaweza ukalala akauchipu juu afu akakuruka. Sasa hebu fikiri kwa haraka, wewe ndio last defender. Alafu umeshalala pale kwenye box, ina maana mshambuliaji anakutana na kipa, umeuza nyumba hiyo.
Ushauza nyumba hiyo.
Yes, kwa hiyo vitu hivyo vitatu lazima vya kufanya. Sasa Salmin Hoza anafanya sliding tackle kwenye principle zote zilizopo hizi tatu nilizokusha kuzitaja. Anafanikiwa kwenda kucheza mpira pap, hajamfikia Mohamed kabla ya mpira wa pili kwenda kumgusa Mohamed miguuni. Anafanikiwa ku change direction, kubadili uelekeo, mpira unakwenda kutoka kwa kona. Basi mwamuzi anafunika, bwana Omar Mdoe anafunika penati. Na penati mwamuzi anapofunika huwa wanaangalia possibility ya mtu baada ya tendo lile, yani usingemfanyia obstacles, usingemfanyia mkwamo ule, nini kingefuata? Unamuona kwamba wakati Salmin Hoza analala ufunguni, kuna defender mwingine wa Dodoma Jiji alikuwa anakwenda nyuma ya Salmin Hoza. Kwa hiyo bado yule hakuwa ananufaika na moja kwa moja kumpita Hoza.
Hoza.
Si ndivyo? Kwamba angekuwa amehitimisha kwa goli. Kitu hicho na consider ukaribu, yani umbali kutoka kwa goalkeeper na mchezaji, na baada ya kufanya lile tukio nini kingefuata? Kama ni obvious kwamba ni kingefuata goli, unaona kwamba ilikuwa inastahili kwa penalty.
Penalty.
Lakini amechange direction, kulikuwa na beki mwingine amefanya coverage au dipping kwamba umetoka huyu kaingia mwingine, Bado kulikuwa kunampa wakati mgumu wa mchezaji huyu kuweza kufanya sliding, kuweza kunufaika kwa penalti. Kitu ambacho sio sahihi zaidi, tunaenda kuangalia ile intensity ya mlinzi huyu ambaye sasa hapa anakuwa nani? Anakuwa Salmin Hoza wakati amemfuata. Kusudio lake lilikuwa nini? Kusudio la kwanza lilikuwa kucheza mpira. Amefanikiwa, hajafanikiwa?
Amefanikiwa.
Amefanikiwa. Tunaangalia kusudio la pili, wakati anafuata kwenda kuchukua, kupora mpira, kupora haki ya mtu ya kushangilia goli, ametumia nguvu za aina gani? Tunasema kuna low degree, kuna mid degree, yani daraja la kati la maamuzi ya hiyo degree, alafu kuna high degree. Ukimwangalia high ambao ndio inaenda kucause dhambi ya kufunika penati, kwamba umetenda madhambi. Yeye alikuwa hata kwenye low na hata kwenye mid hakufika. Sijui kama naeleweka hapa. Kwenye tabaka la ya kati, ya awali, ya kati na ya juu. Alikuwa mwanzoni kabisa hapa kwamba mimi intention yangu ni kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo hata ukiangalia hizi criteria nyingine tatu bado zinamkataa Salmin Hoza kwamba kuwa amekwenda kusudia kucheza madhambi, intention yake ilikuwa ni kucheza mpira na amewin mpira, amechange direction, alikwenda kistaarabu, sio kwenye energy ambayo inapitiliza inakwenda kuwa harsh. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwamuzi amekengeuka kwenye eneo lile, lakini sina lawama za moja kwa moja kwa mwamuzi kwa sababu kuu moja. Sisi tunapata nafasi ya kufanya replay kwenye TV, inarudishwa ile kwenye picha mbalimbali za engo mbalimbali, tunaliona lile tukio. Naamini mwamuzi akikaa na yeye kwa nafasi yake ataona kwamba hapa mimi sikuwatendea watu haki, atakwenda kwenye maamuzi ambayo haya ninayoyasema. Lakini kwa kuwa football ilivyo, maamuzi yakishatolewa uwanjani hayana, yes, hayana tena jinsi.
Ndio
Lakini niseme kwa mtizamo wangu na kwa kuifahamu sheria, kwanza sheria za mchezo wa mpira wa miguu, mimi nimejikita kwenye nafasi ya ualimu. Kwenye ualimu tunasoma 17 laws of the game. Bahati mbaya sana nitakuchekesha, lakini ndivyo ilivyo. Nakumbuka wakati unasoma kule Sauti Mwanza, kuna kusapu mitihani kama hujafanya vizuri. Sasa kwetu sisi wakati tunasoma football hii, hasa mkiwa mnasoma sheria 17 laws of the game, unasapu na unarudia somo la sheria. Kwa hiyo kuna element nina elimu ile, japo si practice kwa 100%, lakini niko familia na hichi kitu ninachokisema. Ndio maana mimi naamini kwa utambuzi wangu wa sheria haikupaswa kuwa penalty.
Na kutopaswa kuwa penati inatupa uhakika wa moja kwa moja kuwa Mecky alifanikiwa zaidi kwenye ule mchezo dhidi ya Simba.
Yes, kabla sijajibu hili turudi kwamba isingekuwa na tukio kubwa ile game la penalty, ambao penalty ni maguu 12 ya mtu mzima, kwa maana karibu na goli. Tunasema ndio maana tukaita adhabu. Mechi ingeweza kuisha suluhu, kwa maana kwamba kulikuwa na resistance, kuna ushindani wa pande zote mbili mkubwa, na Mecky ni mshindani. Mecky bahati nzuri nimefanya naye kazi Mtibwa Sugar, namjua hata alivyokuja kwenye coaching career, kama una kumbukumbu nzuri, anamfunga Yanga hapa Dar es Salaam bao 3. Yes, Mecky ni mshindani hasa inapokuja timu za Kariakoo. Ninaamini alitengeneza timu yake vizuri kwenye ushindani, hasa discipline ya safu ya ulinzi, organization kwenye safu ya ulinzi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka nao Kagera Sugar kama goalkeeper Allen Ngaleka. Unaona, yes, commitment yake kubwa. Yes, ile ni makusudi, alisold defenders vizuri, na ndio maana aliwapa changamoto sana Simba kabla tukio kubwa hilo la penalty ambalo lilikwenda kuamua mchezo.
Na eneo la mbele Ateba kwenye attempt kama 2, 3 ama 4 ameshindwa kufunga. Ndipo tunarudi hapa hapa ambapo umepanzia.
Upo sahihi sana. Ile safu ya ulinzi ya akina Ngalema na wenzake wengi, yani walikuwa wako well organized kwenye mbinu za ulinzi. Kwenye principles za ulinzi tunazo principle tatu. Principle ya kwanza tunasema man to man marking, yani au police marking sometimes tunaita hivyo, kwa maana wewe udili na mtu wako kwa kina. Unanikumbusha sekondari, mwalimu wangu mmoja alikuwa ukiwa anatuagiza next week na kuwa mwalimu wa zamu, TOD, teacher on duty. Sasa nikiwa TOD next week sitaki kumuona mtu anachelewa. Nikikuona unachelewa nitadili na wewe perpendicular. Lilikuwa ndio msemo wake. Sasa maana yangu hapa ni kwamba Mecky alidili na safu yake ya ulinzi perpendicular. Yes, na katika kama wanatumia video analyst wa timu basi waliwini sana vitu vingi kwenye kujua tabia za wachezaji wanao kwenda kukabiliana nao, ufundi wa Ateba. Ateba ni mshambuliaji ambao ana show up kwamba ana kitu tofauti na washambuliaji wengi wa zoni yetu. Ana mpira wa kimagharibi, Japo yeye anatoka Afrika ya Kati, unajua Kameruni iko Afrika ya Kati, lakini amepata exposure ya kucheza kaskazini. Yes, lakini mpira wake ni wa kimagharibi. Magharibi maana ya mataifa yale yanayotoka magharibi ya Afrika. Najua play style yao. Sasa basi, Ateba ana kitu cha ziada kwenye footwork. Kulia kama kushoto, kushoto kama kulia. Ogopa sana mshambuliaji mwenye uwezo wa kuwa na footwork nzuri. Anaweza kupiga kwenye mguu wa kulia, akapiga mguu wa kushoto katika sehemu ambao utaraji. Anaweza kuchukua katika mguu wa kulia, kumbe ana seti upande wa kushoto, afyatue mkwaju bila kufanya maandalizi makubwa. Na kwenye ni energetic tunasema kuanzia body morphology yake, umbo lake na asili ya nguvu. Kwa hiyo nilichokiona kutoka kwa Mecky na timu yake kwenye safu ya ulinzi, aliorganize the way ambavyo wanaweza kudili perpendicular na huyo mtu. Kila akitaka kuhamisha mguu wa kushoto kuna mtu kaziba njia upande wa kushoto, akitaka kuhamisha kwa mguu wa kulia ameziba. Kwa hiyo kama hampi chance nzuri ya kushoot, na yule kwa sababu ana utundu wa kuweza kupiga, yani kupick target, ni mtu hatari sana akilifesi goli. Hakupata nafasi hiyo nyepesi ya kulifesi, yes, ya kupiga.
Ya clear.
Kwa muda mwingi sana walikuwa wanamdisturb. Tulizungumza wiki iliyopita juu ya engo C ni nini, engo B. Wengi walikuwa wanamkalia kwenye engo, yani kupush utoke kwenye eneo la faida uende eneo la lisilo la faida, kwa maana la hasara. Wanampush kwenda engo B au engo C, engo A kule pembezoni kabisa.
Pembezoni kabisa kule.
Sasa huu ulikuwa ni mpango wa mkakati wa kiufundi ambao Mecky aliutengeneza kwa defensing side yake.
Sawa, wewe endelea tu kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare ukiandika KM Media5. Instagram pia tunapatikana hivyo hivyo. Mara baada ya kumalizika kwenye mchezo huo, mchezo wa Yanga, pia tulipata nafasi ya kutazama dakika zote 90. Moja pia kati ya kitu kikubwa ambacho kilibua kwenye mchezo ule ni aina ya ushindi ambao Yanga Afrika wamekuwa wakiupata kwenye michezo miwili ya ligi dhidi ya Mbeya Kwanza, dhidi ya Ken Gold pamoja na mchezo huu wa KMC bao 1-1. Wengi mjadala wao upo hapo kwamba Gamondi watu washaanza kumzoea na kumjua, kama ambavyo saizi Pep Guardiola anapitia hiki ambacho kama Gamondi anafanana nacho.
Yes, kikawaida wanasema ugeni wakati wa kwenda sio ugeni wakati wa kurejea. Timu ambazo zimekuchangia pointi katika msimu uliopita, it's obvious kwamba katika msimu unaofuata hawatataka kuchangia pointi zote, na pia kama kuna number goals ambazo ulinufaika nazo kutokana na udhaifu wa msimu uliopita, it seems kwamba watakuwa wamefanya marekebisho. Na hata wakati wa sajili na maandalizi mengine wanasema, wanakumbushana kwamba tusajili fulani, tusajili fulani, tuondoke kwenye ombwe la kufungwa goli 5. Hii ni kitu ambacho kinasema kwamba dira ya game inatokana na mafanikio ya wewe uliokutana nao. Kwa hiyo kwa Young Africans ni kweli wamepunguza namba ya goals kutoka michezo mitatu ya msimu uliopita kuwa na goli 11 mpaka sasa mechi tatu kuwa na goli 4. Unaona wamepunguza kwa asilimia kubwa sana, na yani mtu mpinzani ambaye alichangia goli 5 msimu uliopita katika mchezo wa kwanza, leo hii ikachangia goli 1. Itoshe kusema hivyo. Lakini kwenye kada ya ukocha, nikisimama sasa na nikivaa kofia yangu nyingine ya ukocha, as a coach unashukuru siku zote matokeo utakayoyapata yakiwa chanya. Yaani ukiwa umepata alama 3 ambayo ndo target ya kwanza, as a coach lazima ushukuru. Umepata pateje au imekuweje ukakosa, ni vitu ambavyo huwa vinafuata. Sasa kwa jicho la kishabiki tunaona kama Yanga hawajafanikiwa ukifanisha na msimu uliopita, lakini katika michezo mitatu iliyowapa pointi 9 Yanga msimu uliopita, ndio hii michezo mitatu iliyowapa pointi 9, ila wana namba ya chini ya magoli. Sasa mimi naweza kuwasamea Young Africans kwa mtizamo kwamba sina hoja kwao kwa coach na kwa players. Nakubali kwamba hata mimi ningekuwa mwalimu pale, changamoto hii ingeweza kunikuta kwa sababu timu imecheza mechi 3 katika siku 7. Upati wa saa mzuri wa kufanya rotation ya kikosi, upati wa saa mzuri wa kurekebisha makosa na kuimplement kitu kipya. Mara nyingi unakuwa silaha yako ni kusoma tu weakness ya wapinzani uingie. Siku 7 kwa mechi 3 haziwezi kuaccommodate kuwa na flow nzuri ya kiuchezaji. Na bahati mbaya sana wapinzani wengi hasa tunapocheza ndani, manake hapo tumejumlisha na mechi ya kimataifa ambao walitumia nguvu nyingi kuweza kupata matokeo. Nachoweza kusema nafuu mechi ya kimataifa hamjuani kwa kina. Mchezaji hana target ya kwamba bwana ni shine kwa kupitia game hii ya Yanga ili nisajiliwe Yanga. Lakini tunapocheza hizi za ndani, aliyoko KMC, aliyoko Kagera, sijui aliyoko wapi, dream yake ni kucheza hivi vilabu vya Kariakoo. Kwa hiyo akiona uga uwapa Basi atataka kupambana. Kwa hiyo intensity ya game inakuwa iko kubwa sana. Hapa pia naimba wimbo ninaofahamu. Nikiwa mchezaji nimebahatika kuwafunga Simba na Yanga katika mechi mbalimbali, na kubwa nilikuwa najituma na kujitoa kwa sababu nilikuwa naliona soko mbele. Sasa huyo ni mimi tu, lakini uliza Watanzania wangapi ambao wanavyocheza Simba na Yanga, yes, wanaamua kupambana.
Wanataka hiyo nafasi.
Kwa hiyo Yanga alikuwa na games ngumu sana sana. Kwa mfano nikimrecall Kalimangonga wa Ongala msimu uliopita ule akiwa na Azam, aliwahi kupata ushindi dhidi ya Simba. Anakuambia alivyoulizwa kwenye post interview, kitu gani kimesababisha wewe upate matokeo, akasema kwenye eneo la kuwajenga kisaikolojia wachezaji wa Azam, niliwaambia tu kwamba bwana, mechi mnaocheza ina fursa kwenu kwa wale wanaotaka kwenda Simba na Yanga. Ina maana wakati sisi tuna Watems, Azam ni timu kubwa, na wenyewe pia players wake wa kimataifa na local wana dream kwenda kwenye hizi timu.
Kubwa.
Kwa hiyo wanapokutana kila mmoja anajibidisha, ndio hapo ugumu wa mechi unapokuja.
Sawa, bado pia kuna mijadala mikubwa kwenye hizi tuzo za mchezaji bora wa mchezo. Tuliona mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba, Deborah Fernandez Mavambo alichukua hiyo tuzo, ikawa na maneno pia ilizungumziwa. Hata Yanga Afrika Shadrack Boka amechukua hiyo tuzo, wengi wakimtaja Lance. Kwenye hizi tuzo mbili, kwenye hizi mechi mbili zimechezwa, una chochote cha kusema?
Yes, nina chochote cha kusema.
Yeah. Ndio.
Ya Boka naomba nikatae moja kwa moja.
Ndio.
Moja kwa moja nikatae kwa vigezo na sababu ambazo nilizonilea kwenye mchezo. Na kama utaniridhia, wanasema ikikupendeza, utanipa ruksa niseme nani nilimuona anastahili ile game.
Sema mpo wangu.
Lakini awali ya yote niseme kwamba kwa Boka, hapana. Boka ni mchezaji mzuri na heshimu uwezo wake, lakini tunaposema a man of the match, yani ni mchezaji nyota wa mchezo huo husika, sio rekodi yake nyuma amefanya nini. Hapana. Kwenye game ile hakuwa kwenye involvement ya matukio yote makubwa ambayo yanaangaziwa kwenye uwanja. Kwa mfano mechi ile ilikuwa na tukio kubwa moja la goli. Goli lilitokea upande wa kulia mwa uwanja wakati yeye ni mlinzi wa kushoto.
Kushoto.
Namuona anakwenda kuwa connect akina Nzengeli na wenzake akina Dube wanakwenda kushangilia kwenye kibendera cha upande wake. Unamuona anakimbia kabisa naye kwenda kushangilia. Sasa sina maana kwamba ili ufunge ndio unapaswa kutajwa man of the match. Hapana. Kwenye football man of the match tunaangalia vitu kadha wa kadhaa, work rate yako, kufika maeneo, contribution yako, usahihi wa matendo, tunasema accuracy level kwenye offensive na defensive. Tumepoteza mpira, mimi kama mimi jukumu langu nini? Tumepata mpira, mimi kama mimi jukumu langu nini? Hukumuona kuwa kwenye involvement ya vitu vikubwa kama hivyo. Ndio maana nikasema kwa Boka maybe yani wamekrem au kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kwa wenye dhamana ya kuchagua. Hiyo inarudi nyuma tena. Huyu anakwenda back to back kama mchezaji bora wa mwezi, yaani mchezaji bora wa mechi.
Wa mechi.
Nyuma ndo ametoka kuchukua dhidi ya Ken Gold kama tuna kumbukumbu nzuri, ushindi wa bao 1 dhidi ya Ken Gold. Lakini yule kipa wa Ken Gold, Custom Wagama, alionesha Yanga alishangilia, alikesha golini kwake almost game nzima. Wali attempt pale zaidi ya mara 8, kikwazo kilikuwa golikipa, lakini hakuweza kutajwa kama man of the match, akaenda Boka. Sasa Boka huyu tena amekuja kwenda mchezo Wa pili.
Wa pili.
Sasa ndo maana nasema maybe ambao wana dhamana ya kuchagua hawapo makini kiasi kwamba kutupa mshindi ambao ata satisfy nafsi. Hiyo ni moja. Lakini umeuliza pia Dodoma. Dodoma ukiangalia mchango wa Deborah, unauona ulikuwa ni mkubwa ndani ya uwanja, licha ya kutokujiinvolve kwenye tukio la mwisho, lakini kwa asilimia kubwa sana kulikuwa na work rate nzuri. Yupo fullback moja wa Dodoma Jiji, ndio wengine wanadhania pia angestahili kama nje ya Deborah.
Ya Deborah.
Na sisi mara nyingi tunaotizama mpira kwenye engo kama hiyo, ili kujiongezea uwezo wa ufahamu wa hivi vitu, nawe unapoitazama mechi yako unaweza ukaanza kupick, ku highlight. Ta ta ta. Ikitokea mshindi ametoka kwenye idea yako pia, haijalishi kwenye position, si ndivyo? Ila wewe labda ume highlight watu wa 4, wawili upande huu, wawili upande huu, au vyovyote according to performance ya kwenye mechi. Mwisho wa siku akiangukia pale unasema yes, si ndivyo? Huyu mtu amestahili. Lakini anapokuja umepoint watu wanne before kwako, alafu anakuja kuwa nje ya idea yako pia kama mtaalamu, individual, na unaona kwamba una share labda na wenzako watatu, wanne, watano ambao wamefanya kile kitu. Unakuta kwamba huyu aliyechaguliwa yuko nje ya idea ya watu watano.
Na wote wanaofahamu na hichi kitu, lazima utie doubt. Lazima utie doubt ya.
Sawa, tumalizie na wanamechi wa mabwana tarehe 3, Young Africa atacheza na Pamba tarehe 4, Simba atacheza na COASTAl. Baada ya hapo tutapumzika hapa kidogo kupisha michezo ya kimataifa. Baadaye wakirudi wataingia mzeguni sasa kukutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa haya aina malalamiko ambayo wametoka hizi changamoto, huenda timu ambazo kucheza nazo zikatupa mechi tofauti.
Hapana. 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 Bado ana kazi kubwa. Kuna tabaka kubwa la kiperformance katika hizi timu za Kariakoo na timu nyingine za mkoani. Pamba anaweza kushinda kwenye mchezo dhidi ya Yanga, lakini ni yani tunaondoka kwenye principles za ufundi, inakuwa ni bahati na maajabu ya mchezo. Lakini hawako organized kwenye kuweza kuokota pointi 3 kwa kikosi cha Yanga chenye plani A na plani B. Plani A ni namba ya orodha ya wachezaji unaweza kuorodhesha kwanza. Plani B wale wanaweza kuingia substitute quality yao. Wako advanced sana ukifananisha na Pamba. Lakini the same pia kwa Simba Sports na wapinzani wao. Unaona kuna some sort of tabaka, yani kuna daraja fulani la utofauti kutoka alipo mpinzani na Simba Sports. Na tunazungumza mechi ya wiki moja mbele. Si ndivyo? Maana yake Simba ambao ina kikosi cha wachezaji wengi wapya, unapowapa wiki moja mbele, muunganiko wa timu ndo unazidi kuwa mkubwa. Yaani wanazidi kuzoeana kwa sababu siku zinakwenda.
Kwenda,
Ndio maana hapa naanza kuona kwamba wapinzani kwa pande zote mbili na hususan atakayecheza na Simba bado naye ana wakati mgumu wa kutafuta alama 3 kwa Simba Sports.
Sawa, mimi mara zote nakwambia ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Ukiandika KM Media5 unatupata. Instagram pia ukienda unatupata hivyo hivyo. Mimi bwana mpwa wangu nadhani kama mtu hajaelewa hapa tulioyachambua haya, nadhani huyu mtu hawezi kuelewa tena. Utata penalty tumeuona, umeuchambua teacher. Issue ya mchezaji bora wa mechi tumeiona, kuelekea kwenye mechi zao zijazo za Simba na Yanga tumeziona. Mimi nadhani wa mabwana wa subscribe, like, wa comment, wa share na familia iendelee kuwa kubwa zaidi. Bado tupo na siku nyingine tutakutana tena hapa. Mimi ni Iddy Nonga, nilikuwa na teacher Tigana Lukinja.